Yaani venye nilikuwa nakwambia.
Eh.
Wanakuja. Hata ndio wale wanakuja, umeona?
Oh, ndio.
Na huyu kijana ni mzaa yule wa suti.
Sasa unasikia nataka kuchukua msichana yenyewe, nataka kuchukua msichana. Najua yenyewe. Si unajua mimi niko na pesa.
Unajua wewe uko na pesa.
Wewe unanielewa, unajua mimi ni msanii.
Karibu, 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 karibu wageni wangu. Karibu, karibu, karibu. Mmepotelea wapi?
Tuko tu mami.
Mko wazima?
Kabisa.
Wasima.
Karibu nyumbani.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante.
Mnaendelea aje?
Kwa salama?
Salama. Yeah.
Nyumbani kunasema aje?
Labda nyinyi.
Tumetulia tu.
Mmekuja kututembelea?
Yeah.
Ah, mmefanya vizuri.
Sawa sawa sawa.
Karibu, karibu nyumbani kabisa, mjisikie mko nyumbani.
Sawa sawa.
Msikuwa na shida ama stress nini.
Yeah.
Baba Joy, wageni ndio hawa.
Yes. Wamekuja.
Karibu, karibu, karibu.
Yes. Yes.
Eh.
Yes, karibu. Wewe ndio kijana, wewe ndio mzee mwenzangu.
Mimi.
Karibu sana. Hapa ndio kwa boma.
Eh.
Mimi ndio mzee wa hii boma. Huyu ndio kijana. Asante sana kijana.
Oh, asante sana.
Ni mzee. Huyu ni mzee mwenzangu anaitwa Tito. Na wewe unaitwa namna gani?
Mimi naitwa Yosman.
Jina yako unafikiria? Ah, sawa. Anyway, karibu.
Yosman Patrick.
Karibu, karibu kwa viti. Karibu, karibu, karibu.
Asante mzee mwenzangu. Yes. Kaa karibu na mimi. Alafu kijana anakaa kwako. Karibu sana. Yes, Mama Joy. Mama Joy, shughulika kwa jikoni.
Yes, yes. Sawa, nashughulika haraka haraka.
Shughulika kwa jikoni.
Dakika moja.
Yes. Kwa ufupi.
Eh.
Yes. Mimi venye umesikia, mimi ndio mzee Masheti mwenyewe.
Rashid mwenyewe.
Masheti mwenyewe. Kama unasikianga mzee Masheti ndio mimi.
Yeah.
Na mimi ndio mwenye hii boma.
Yeah.
So swali langu ni moja.
Eh.
Yeah.
Nimesikia mtu akiniambia mnakuja na kidogo mniambie nyinyi mnatoka wapi na mmekuja nini haswa zaidi.
Yeah. Yeah.
Sasa nasaka hii bakoli chini.
Haina maneno mzee mwenzangu.
Sawa sawa.
Haina maneno.
Iko salama?
Iko salama.
Yes. Sasa sisi tumetoka huku sehemu za Afrika huko. Na kulingana vile tumekuja
Msichana.
Ongea na sauti, sikusikii vizuri. Sauti.
Tumekuja msichana.
Msichana.
Tumekuja msichana.
Msichana. Msichana anaitwa namna gani?
Ambaye anaitwa Joy.
Anaitwa Joy.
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 Yeah.
Mnataka kumpeleka wapi haswa?
Unajua
Sijui.
kulingana vile tuliongea
Mliongea na nani kwanza?
na msichana akatuambia tukuje tuongee na baba. Wewe ndio babake?
Mnaongea na baba yake. Mimi ndio baba yake.
Wewe ndio babake.
Na huyo Joy sijui kama ni huyo juu Joy kwa hii kijiji ni wengi. Naweza muita museme kama ni yeye.
Tutakuwa mmefanya vizuri.
Mama Joy,
Yes.
leta msichana yako hapa. Kujeni nyinyi wote hapa.
Joy, twende.
Nasikia mnataka kuuza msichana na mimi sijajua hiyo habari.
Analeta mwanangu.
Mzee mwenzangu unatoka jasho.
Eh?
Eh?
Kidogo tu.
Ah, hii maneno isikutoe jasho.
Baba Joy, ndiye huyu.
Yes. Oh, ndio huyu.
Mm.
Nzuri sana. Nimekuita. Nataka nasikia hao wageni ni wako. Na ulikuwa umeniambia kweli kutakuja wageni. So nataka mniambie ni huyu.
Joy ni huyu.
Ni huyu.
Ni huyu.
Na anayemchukua ni gani?
Naye mchukue. Hako tu.
Ako wapi? Nataka nimuone. Na kijana, wewe ndio mwenye huyu msichana?
Mimi.
Utawezana na mambo yake?
Kabisa kabisa.
Unajua mwanzo nilikukataza, lakini ni vile ameniongelesha vizuri na pia mama yake amekubali.
Nasikia mzee.
Utawezana na hiyo maneno?
Kabisa.
Sawa, najua mmekuja kama mmejipanga.
Yeah.
Si unajua mimi venye tulikuwa hata kule. Sitaki kusema yote, watu watacheka.
Kabisa. Yeah.
So Joy, huyu ndio ulikuwa unasema kabisa kabisa.
Yes. Ni yeye. Ni yeye.
Uko tayari kuenda kuishi na yeye?
Kabisa.
Na ulikuwa umemsalamia? Ulikuwa umesalamia yeye?
Bado.
Salamia yeye kidogo, ukiongea na mzee. Sasa uende ulete kakitu kidogo hawa wazee wakunywe. Mimi nilikuwa nimekunywa, letea hawa wakunywa kidogo tukiongea.
Yeah.
Okay, sawa sawa sawa, naleta.
Haya haya. Asante.
Sasa mzee, hiyo ni mzuri. Sasa una yuko mbaya.
Sawa.
Uko sawa.
Ataweza msichana yangu, atatunza vizuri.
Huyu atatunza vizuri.
Kuna kitu. Hai, hivyo ni vizuri. Sana. Sasa leta hiyo kitu hapa.
Ah, hata iko karibu, chakula iko tayari.
Asante. Asante.
Hii maji wako.
Karibu mzee wangu. Hawa wageni nawapenda.
Sana.
Asante sana.
Baraka unaona ni mzuri sana.
Unaona kwa vile
Hivyo ndio tunataka hivyo Baraka.
Yes. Yes. Yes.
Hmm?
Yes. Sasa ulikuwa unasema
sasa nasema niliongea naye
pesa wako nayo, watatoa unga tutapata.
Pata unga ya pembe.
Unajua corona imeleta shida mpaka unga inakosekana.
Haina shida. Unajua siku hizi ile ya pembe.
Alafu Safaricom wamefanya kitu mzuri.
Unajua sasa mwanaume lazima ukuwe na mwanamke.
Yaani hiyo kitu imekuwa mzuri. Ukiongea na 20 unapata zinakuwa 40.
Ha, Baba Joy.
Yes.
Baba Joy, wageni wanaweza karibia chakula
Pesa.
Ya, karibu karibuni.
kwanza.
Oh, asante
Okay,
Karibuni.
sana. Asante sana.
karibuni.
Haya, asante sana.
Ya, feel at home.
Asante.
Yeah.
Unajua wakati tulikuwa shule, tulikuwa tunajua hiyo kitu feel at home.
Yeah.
Usikie ukiwa nyumbani.
Yes.
Luhuriri no lengo.
Yaani yule nalengo.
Ya, hiyo ndio lugha ya huku kwetu.
Yeah, of course.
Fila daondo, fila domo.
Feel and home.
Yeah.
Oh, fila domo.
Sasa unaona hiyo maneno? Ukiongea na 20 wanakuongezea inakuwa 40.
Sasa hii maneno hii maneno
Ndio hata nilikupigia nayo.
Oh,
Sikuwa na kitu.
kuwa na mwanamke
mimi hata sijaona.
Hii Safaricom.
Eh.
kijana wangu
Oh, hii.
Hii inafanya mzuri.
Oh.
mwanamke mtoto wake alafu
Yes. So mzee mwenzangu.
siwezi mtesa, siwezi mtesa.
Mzee mwenzangu. Sasa tukiongea namna hivi. Huyu msichana wangu. Mama Joy, kuja usimame hapa nikiongea na nataka unasikia hii maneno.
Oh, sawa sawa mzee wangu, mimi nakusikia.
Msichana wako.